Bwana asifiwe. Tunakwenda kuangalia somo linalosema ukweli na uaminifu mahali pa kazi. Ukweli na uaminifu mahali pa kazi. Naomba tufumbe macho tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya neema yako wakati huu. Asante Bwana kwa sababu ya fursa ambayo umetupa kuwa na faragha kama hii. Asante Bwana kwa sababu ya pambazuko jipya ambalo unalifanya katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kikazi, lakini katika maisha yetu ya kifamilia na katika maisha yetu ya kihuduma kwa ujumla. Mungu tunakushukuru kwa sababu maisha yetu yanakwenda juu zaidi, maisha yetu yanakwenda kuwa na nguvu zaidi, maisha yetu yanakwenda kuwa bora zaidi, maisha yetu yanakwenda kuwa na hekima zaidi kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Na Bwana, ninaomba tunapoangalia somo hili la mahali pa kazi, mahali pa soko, mahali pa ajira zetu, Mungu Roho wako Mtakatifu akapata kutufundisha na akatuwezeshe kuenenda kwa utukufu wako kila mahali tunapojikuta tupo katika jina la Yesu. Ninaomba ukafungua macho yetu ya rohoni tuweze kuyaona maajabu yatokayo katika sheria yako, lakini pia ninaomba neno lako linapoingia litaleta mwanzo mpya, litaleta pambazuko jipya katika mazingira yetu ya kazi, na baraka zako zitakuwa na kikomo katika maisha yetu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu tunajua umesikia na umekwenda kutujibu. Tufundishe kwa Roho wako Mtakatifu na kwa utukufu wako, e Bwana. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana asifiwe. Tunakwenda kuangalia somo kama nilivyosema, ukweli na uaminifu mahali pa kazi. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Biblia inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Maandiko mahali pale yanatuonyesha kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunapozungumza kuhusu pambazuko jipya katika maisha yetu, pambazuko linaleta nuru, na Biblia inatuita kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Na kwa hakika kama mtu umeyatoa maisha yako kwa Kristo na mtu umeamua kutembea na Bwana katika maisha yako, unastahili jina hilo. Na Bwana alikuwa na ujasiri, hakusema kwamba ninyi mtakuwa nuru ya ulimwengu baada ya mambo kadha wa kadha, baada ya maombi marefu, baada ya kufunga mwezi mzima. Hasemi ninyi mtakuwa nuru ya ulimwengu, bali alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo inabaki kwamba tukishakuwa na wanafunzi wa Kristo, tukishaokolewa, sisi ni nuru ya ulimwengu, tunastahili sifa hiyo na tunapaswa kuishi kwa viwango vya sifa ambayo Mungu ametuita kwayo. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nao yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ujuzi ambao tuliona, ujuzi wa Kikristo ni ujuzi ambao unaendelea, ni ujuzi endelevu, ni ujuzi ambao upo kila mahali, kila siku katika maisha yetu. Hatupaswi kuwa ni Wakristo kanisani, Wakristo kwenye faragha, au Wakristo kwenye ibada tu, alafu baada ya ibada tunaishi maisha mengine. Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Unajua hata ile lengo la kuja katika ibada na makusanyiko mbalimbali nini tukupata chaji ya kile ambacho kiko ndani mwetu, lakini twende tukaishi katika dunia katika hali ya kuangaza na katika hali ya kuonyesha kusudi halisi la Bwana katika maisha ya dunia. Na ni makosa makubwa ikiwa mtu anapokuja kanisani anaonekana ni mtaua, anaonekana ni mtakatifu, alafu akitoka nje ya kanisa anaonekana ni mtu mwingine. Lengo la maisha yake ya Kikristo linakuwa halipo, kwa sababu huwa hatuwashi taa kwa ajili ya taa nyingine, huwa tunawasha taa kwa ajili ya giza lililopo. Kwa hiyo mtu anapokuja kuwasha taa yako kanisani, anasema nataka nionekane nimemaanisha, nataka nionekane nimetakasika, nataka nionekane mimi mnyenyekevu ndani ya kanisa. Wewe unawasha taa ndani ya taa nyingine, mbele ya taa nyingine, taa yako haina maana. Lakini unapotoka nje ya kanisa, unaishi duniani, mahali pa kazi ambapo tunatumia muda wetu mrefu, masaa 8 kila siku, unaingiliana na watu wa namna mbalimbali. Pale ndipo hasa lengo la Ukristo wetu na mafundisho yetu ya Biblia linapokuwa linatimia. Unaangaza kwenye giza, usiangaze kwenye nuru. Wengine wanataka kujipendekeza kwa mchungaji, oh, mimi ni mtaua, mimi ni mtiifu kwa mchungaji, alafu akienda kwa bosi wake ni mtu mwingine kabisa. Unawasha taa mbele ya taa ambayo ina nuru kubwa kuliko. Ni kama mtu ambaye anawasha Chemli, anawasha taa ya chemli au mshumaa, alafu anatembea nao kwenye jua kali kabisa wakati wa mchana, utaonekana ni mwenda wazimu. Mchungaji ana nuru kubwa kuliko wewe, unaleta kanuru kako kidogo, alafu unajipendekeza, na mimi nina nuru, na mimi nina nuru, unaonyesha kwa mchungaji, nuru yako haifai. Peleka kwa watu wa mataifa, peleka kwa Kaisari, peleka kwa mtu ambaye hamjui Mungu, alafu angaza mahali pale, hiyo nuru itafukuza giza mbele yako. Bwana asifiwe. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu na ukifahamu kwamba unastahili hilo jina, hicho cheo cha kwamba ni nuru ya ulimwengu, ndiposa kuna haja ya kuwa na uaminifu, kuna haja ya kuwa na ukweli, hasa katika mazingira ya kazi. Sehemu kubwa ya maisha yetu kama nilivyokwisha kusema ipo katika mazingira ya kazi, na ni pale ambapo tunapoingiliana na watu wa namna mbalimbali ndipo Ukristo wetu unapopimwa na ndipo kiwango ambacho tulicho nacho katika Kristo kinapoonekana dhahiri. Biblia inatuambia kwamba sisi ni barua, kama wanakwaya walivyotuambia, sisi ni barua ambayo inasomwa na watu wote, na kwamba tunapaswa kuwa ni barua ambayo inasomeka vyema kwa habari ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mwimba ametuambia bendera ya Yesu inapepea. Maanake kila mahali tunapokwenda tunapaswa kuhakikisha kwamba bendera ya Kristo inaonekana katika maisha yetu, na hiyo ni kwa namna tunavyoishi, kwa namna tunavyoingiliana na watu, na kwa namna tunavyotenda mambo yetu kwa uaminifu na kwa ukweli. Baada ya mahubiri yote ambayo tunaweza kuwa tumehubiri katika mazingira mbalimbali, hata katika mazingira ya kazi, hasa katika mazingira ya kazi ambapo watu wanatufahamu vizuri na sisi tunawafahamu watu vizuri. Baada ya kuwa umehubiri injili yote unayoweza kuhubiri, kinachobakia katika maisha ya watu ni jinsi unavyoishi, ni jinsi unavyotenda katika mahali pale pa kazi. Kielelezo unachokionyesha mahali pale, hicho tu ndicho kinachobakia katika maisha ya watu, kusema huyu ni Mkristo. Mtu mmoja akasema kwamba matendo yako unayoyaonyesha mbele yangu yanapiga kelele sana kiasi kwamba sisikii ujumbe wa mahubiri yako, sisikii yale mahubiri yako, kwa sababu matendo yako yanapiga kelele kinyume cha ujumbe wa injili unaokwenda kuhubiri. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni nini? Kama vielelezo, kama watumishi wa Bwana katika mazingira ya kazi, tunapaswa kuishi maisha ambayo ni nuru, maisha ambayo ni ya kweli, maisha ambayo ni uaminifu, maisha ambayo yanaonekana popote pale. Yaani mtu akitazama aseme huyu mtu ni mwaminifu, huyu mtu anafanya mambo yake kwa uaminifu. Na ukifanya udanganyifu, ukifanya usanii mahali pa kazi, kila mtu anafahamu, na hiyo haimpi Mungu utukufu, kwa sababu itazuia hata injili isihubiriwe. Unaweza ukashangaa kwa nini wafanyakazi wengi sana hawamjui Mungu, hata katika mazingira ambapo watu wanataja kwa jina la Bwana. Ni kwa sababu maisha ya watu walioko mahali pale wanaolikiri jina la Bwana wapo kinyume na injili ile, wanaishi kinyume na injili mahali pa kazi, na kwa jinsi hiyo wafanyakazi wanakwazwa, wanashindwa kuweza kumtambua Kristo kweli. Lakini ombi langu ni kwamba hatakuwa ni kwazo kwa namna yoyote ile, bali itakuwa ni ngazi ya watu kupanda na kuweza kumjua Kristo kupitia maisha yetu. Bwana asifiwe. Uwe ni ngazi na wala sio kikwazo. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuwa ni waaminifu, tuweze kuwa ni wa kweli, ili hiyo injili tunayohubiri iweze kudumu, lakini pia tuweze kuyapamba mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo pale tunapokuwa kazini. Tutaangalia mambo matatu kwa ufupi kwa neema ya Mungu. Jambo la kwanza, tutaangalia tabia kama ya Kristo mahali pa kazi, tabia kama ya Kristo mahali pa kazi. Lakini jambo la pili, tutaangalia kulinda msimamo wa kiroho mahali pa kazi, jinsi gani tulinde msimamo wetu wa kiroho mahali pa kazi. Alafu jambo la mwisho tutaangalia baraka za kuishi kwa uaminifu na ukweli katika mahali pa kazi. Baraka za kuishi kwa uaminifu na ukweli mahali pa kazi. Tabia kama ya Kristo mahali pa kazi. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kabla hili neno halijatoka, Kristo alikwisha kujitambulisha ya kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Anasema yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe. Tunapokuwa tunamfuata Kristo, tunategemea kuakisi maisha yake, kwa sababu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, lakini anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tunaposema ni nuru, sisi ni nuru na Kristo ni nuru, maanake maisha yetu na ya Kristo lazima yafanane, yote yaangaze kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tusiishi vyovyote vile, kwa sababu tu tuna dhiki ya pesa, tunatamani vyeo, basi tunaishi maisha ya hovyo hovyo kazini. Hiyo haipendezi Mungu. Sisi ni nuru ya ulimwengu na ni nuru ya ulimwengu. Asemi sisi ni nuru ya kanisa, hasemi ninyi ni nuru ya kanisa, wala asemi kwamba ninyi ni nuru ya watumishi wa Mungu. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, manake tunaangaza hasa mahali ambapo Kristo hajatajwa, hasa mahali ambapo Kristo hajulikani, Kristo hajaaminika inavyostahili. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6, Biblia inasema yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Biblia inasema kwamba imetupasa, ni lazima, sio swala la uchaguzi ya kwamba ninapenda, nina mfumo wangu wa maisha na kopi maisha kama mtumishi wa Mungu alivyotuambia. Mimi mfumo wangu ni mfumo wa Kimarekani, wa kwangu ni wa Kijapani, ninaendesha maisha kwa kifamilia kwa mfumo wa Kijapani, mfumo wa Kihindi. Hapana, Biblia inasema kama unasema unakaa ndani yake, imekupasa kuenenda kama yeye alivyoenenda. Swali kubwa la kujiuliza ambalo linaweza likarekebisha mwenendo wetu kazini, kila wakati tunajiuliza kwamba hivi, je, Yesu angefanya nini katika mazingira kama haya? Kesi imeletwa mbele yako na wewe ni bosi ofisini, unajiuliza Yesu angefanya nini katika mazingira kama haya, kama kesi kama hii ingemjilia. Lakini wewe pia ni mfanyakazi, uko pale katika ofisi watu wanaangalia jinsi unavyoingia na kutoka. Yesu angesaini vipi kwenye kitabu cha mahudhurio? Je, angesaini kama amefika saa 1 kamili wakati amefika saa 3:30? Kwa sababu tu mtu wa mwisho amesaini saa 12 na dakika 50, unasema anayefuata ni saa 1, unasaini saa 1. Yesu angefanya hivyo? Je, hiyo ndio kweli katika mahali pa kazi? Hiyo ndio tabia ya Kristo mahali pa kazi? Kila mahali, kila wakati tunajiuliza ya kwamba Yesu angefanya nini au Yesu angetenda kitu gani katika mazingira haya ya kazi niliyonayo leo. Ukifanya hivyo, hiyo inarekebisha mwenendo wako wote, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo Yesu asingefanya ambavyo wafanyakazi wanavifanya mahali pa kazi. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 6. Biblia inasema tukisema kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo, wala tufanyi iliyo kweli. Nasema tukienenda nuruni, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Usiseme, usifuate maisha ya watu wengine. Kuna watu ambao wanasema nikiwa kwa Kaisari naishi kama Kaisari, nikiwa kwa Mungu naishi kama Mungu. Biblia inasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, kama yeye alivyo, kama Kristo alivyo katika nuru. Kiwango chetu cha nuru ni Kristo, na tunapaswa kuishi kama yeye alivyoishi. Anasema tukienenda namna hiyo twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba usiseme tu kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, unajitambulisha kama mtumishi wa Bwana. Wakati kunapotokea haja ya kuomba, unasema tunataka kuomba hapa tukemee mapepo, unasimama kama mtumishi wa Mungu. Kwenye maisha ya kawaida hauonekani kabisa kama una Ukristo wowote ama una alama yoyote ya Kristo katika maisha yako. Biblia inasema tukisema kwamba tutashirikiana naye, tena tukienenda gizani twasema uongo. Watu wengi ni waongo, waamini wengi ni waongo katika mazingira ya kazi, wanasema uongo, wanafanya uongo kwa sababu tu wanaishi kinyume cha Kristo katika mahali pa kazi. Lakini Biblia inasema kwamba tukienenda katika kweli, anasema tukienenda katika nuru kama alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake yatusafisha dhambi. Tuna wajibu wa kuishi kama nuru mahali pa kazi, tuna wajibu wa kuishi kama Kristo mahali pa kazi, na ni muhimu sana kila wakati jiulize, Yesu angefanya nini katika mazingira yangu haya? Kama injili yake ingekubalika, Yesu angefanya nini? Kama utahubiri injili ikubalike, utawaalika wafanyakazi wako wenzako kazini na wakaona kuna sababu ya kufuata mwaliko ule. Je, wataona wameona nini katika maisha yako ambacho ni tofauti na wao? Kitabu cha Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14, Biblia ina maneno haya kutuambia. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao ndani yake mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Mstari wa 16, mkishika neno la uzima nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Mahali pale Biblia inatuambia ya kwamba tutende mambo yote pasipo mashindano. Kuna vitu vingi ambavyo hatuwezi kufanya kwa sababu tunajua Kristo asingevifanya. Fanya mambo yote kama kwa Bwana, usifanye jambo lolote kwa mashindano, kwa kutaka umaarufu. Wengine kwa sababu tu bosi ametokea, basi utaona anahangaika, anafanya hiki, anashika hiki, anashika hiki, lakini dakika 5 kabla bosi hajafika alikuwa hafanyi kitu chochote kabisa, alikuwa amelala usingizi. Lakini aliposikia bosi amefika, ghafla tu mtu anaamka, unaona ameshika hiki, ameshika hiki, ameshika kile, anakimbia mbio za ajabu. Haishi maisha yake mwenyewe kwa sababu yeye si nuru ya kweli katika mahali pa kazi. Lakini Mungu atatusaidia, tutaangaza katika jina la Yesu. Biblia inasema yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko. Unapokwenda katika mahali pa kazi utakuta watu wengi, utakuta wafanyakazi wasioamini wananung'unika, hili halijafanyika, hatujatendewa hili, hatujatendewa hili. Unakuta na Washirika wa kanisa nao wako nyuma, wenyewe wanasema hajatendewa hili, hajatendewa hili, na wenyewe wananung'unika. Biblia inasema yatendeni mambo yote yote pamoja na kazi, pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu wala ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Usinung'unike mahali pa kazi. Wewe mtu ambaye unaamini, una wajibu wa kuomba, una wajibu wa kumtegemea Mungu wako, kwa sababu hakuna jambo tunalopitia ambalo Mungu hakulijua, wala hakuna jambo tunalopitia ambalo Mungu hana kusudi nalo katika maisha yetu. Huna haja ya kunung'unika, huna haja ya kumwona bosi wako sio amefanya nini. Fanya mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Biblia inasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu. Kuna udanganyifu mahali pa kazi ambao ni kinyume kabisa na tabia ya Kristo. Unapochukua tu daftari la mahudhurio ya mtu, mara moja tu namna hii utajua kwamba hapa kuna watu ambao ni waongo. Unaona kabisa mtu ameingia saa 4 kazini, lakini ukiangalia kwenye mahudhurio ameandika saa 12:30, na kila wakati wenzake wameshajua, na kwa hila ya wafanyakazi wanaachiana nafasi. Hii ya kwanza ni ya fulani, hata kama kila saa 6 yeye atajaza sehemu ya kwanza na atajaza muda fulani. Kwa hiyo kuna udanganyifu mwingi mahali pa kazi. Sisi kama watoto wa Mungu hatuwezi kushiriki hayo, kwa sababu hiyo ni kinyume cha kweli, hiyo ni kinyume cha uaminifu. Hata kama umezembea, uwe mkweli tuna mwazi kwamba jamani, leo nilala nikapitiwa, ndio sababu nimechelewa kuja kazini. Wakikupotezea kazi wakupotezee, lakini kwa ajili ya uaminifu Mungu atakupa nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Ni ishara kubwa ya kutokuamini mtu anapofanya udanganyifu mahali pa kazi. Ni ishara hasa ya kutokuamini hata kwamba Mungu yupo. Mtu anaamini kwamba hakuna Mungu, ndio sababu anaweza akasaini uongo, anadhani kwamba Mungu haoni. Yaani ni kana kwamba anaona kwamba hiki kitu hakuna mtu anayeona, anasahau kwamba hata Mungu yupo. Huyo ni mtu ambaye ni mpagani aliyepitiliza, mpagani aliyepitiliza, asiamini hata juu ya uwepo wa Mungu. Ndio sababu anaweza akafanya mambo ya udanganyifu katika mahali pa kazi. Lakini sisi kama waamini tumeitwa kuwa nuru. Unakuwa mkweli tu kwa mambo yote ambayo yanatokea katika maisha yako bila hata kujali matokeo yake yatakuwa ni kitu gani, kwa sababu unamwamini Mungu. Unajua kwamba yeye aliyekupa kazi anaweza akakupa nyingine kwa sababu tu umekuwa mwaminifu kwake. Bwana asifiwe. Ijapokuwa hatupaswi kuwa wazembe katika kazi pia. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Biblia inasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viumbo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Biblia inakemea tena uongo mahali pale, anasema vueni uongo mkaseme kweli, vueni uongo mkaseme kweli. Muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Tunapokaa pamoja kazini, lazima tutegemee kwamba kutakuwa na makwazo ya hapa na pale, lakini uwe na moyo ulio mkuu kiasi kwamba usimtende Mungu dhambi kwa sababu ya mazingira ya kazi. Anasema jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Usimchukie mtu yeyote katika mazingira ya kazi. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi, mwibaji asiibe tena. Kuna watu ambao wanaiba fedha za waajiri wao, akienda kununua vitu ataongeza bei. Unafika mahali pale anaambia kwamba hiki kitu kinauzwa shilingi 10,000, anaambia hebu niandikie risiti ya shilingi 15,000, 10,000 yangu hapa, lakini niandikie risiti ya shilingi 15,000. Anaenda kudai shilingi 5,000 ya ziada, ama anachukua 5,000 ya ziada. Wengine ni wajanja, hata ukimtuma mtu mwingine anapiga simu kabla hujafika kwenye duka la mtu ambaye anauza kule, anamwambia huyu anakuja, anakuja mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi, anataka kitu moja mbili tatu kwenye duka lako, nimemwelekeza afike hapo, mpigie ile bei ya juu ile ngapi ile, 20 badala ya 10, 40 badala ya 20. Hapa leo nitanitumia 10 yangu na 20 yangu. Na ndivyo watu wanapopata fedha katika mazingira ya kazi. Biblia inasema mwibaji asiibe tena. Bwana asifiwe. Usiibe kwa maandishi, usiibe kwa namna yoyote. Anasema mwibaji asiibe tena. Anasema bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Usiibe kwamba ni moja kwa moja, ni kwa hila, ni kwa kumzunguka mwajiri. Biblia inasema usiibe. Mstari wa 29, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Mahali pale tunaonywa kwamba tusiibe tena, mwibaji asiibe tena. Kuna watu ambao hawaibi fedha, lakini wanaiba muda wa mwajiri. Unakuta anaambiwa kazi yako ni masaa 8, utaingia saa 2 utatoka saa 10, yeye ataingia saa 3 atatoka saa 7. Amefanya kazi masaa 4, mwisho wa mwezi anadai mshahara wa masaa 8 Yuko mbele, mwingine yuko mbele, mwingine yuko nyuma, anafuatisha tu namna hiyo, hatutaki, hatutaki, mshahara mdogo, mshahara mdogo, maisha magumu, sijui kitu gani, wote wanabanana, wanabatana tu namna hiyo. Yeye anasema wewe unakuwa una sauti nzuri, utangulia mbele, utaimba, sitafuatisha, alafu wanagoma kwa wingi namna hiyo. Biblia inatukataza. Biblia inasema ya kwamba wanasema wala kelele wala matukano yasionekane katika maisha yetu, na kila namna ya ubaya isionekane, isionekane hiyo. Sisi tumeitwa kuwa ni watiifu. Unapoona kwamba kuna jambo linalokukwaza, mwendee mwajiri wako, mwambie kwamba kuna hili na hili na hili ambalo sielewi. Unakuwa ni mwazi namna hiyo, unakuwa ni mtu ambaye unasema yaliyoko moyoni mwako, sio unagoma sawa sawa na wengine, sio unakuwa ni mtu ambaye sasa unatengeneza hata machungu kazini. Biblia inasema ya kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Wakati mwingine katika mazingira ya kazi, machungu, unakuta huyu kundi hili na kundi hili hawaelewani, hawa wanasema hawa vibaya, hawa wanasema hawa vibaya. Sisi kama watoto wa Mungu hatupaswi kuwa katikati ya watu wa machungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ikiwa na wewe una makundi katika mahali pa kazi, na wewe ni mmoja kati ya kiongozi katika kundi moja la machungu, unakuwa ni mpatanishi namna gani? Inapokuja wakati ambapo hakuna amani katika yale makundi mawili, unasimamaje kama mpatanishi mahali pale? Ndio sababu tunapaswa kuwa na msimamo ambao ni wa binafsi kabisa, msimamo wa utii. Kama kazi imekushinda, ni afadhali useme kwamba hii kazi sifanyi, kuliko ukose mbingu kwa sababu ya kazi hiyo ambayo ni ya kawaida tu namna hiyo. Biblia inatuonya kwamba kwani itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake mwenyewe? Ikiwa kazi inakukwaza, azimu kuacha. Kama Mungu anakuongoza hivyo, iache. Kama utaweza kuvumilia zaidi, basi acha. Kama Mungu anakuongoza kuacha, usije ukaendelea na ukapoteza roho yako kwa sababu ya chakula cha kila siku. Unajua Ayubu alisema maneno mazito sana, akasema nimelithamini neno lako. Ndio maana yake anasema nimelithamini neno lako, nikana kwamba nimelishaukia neno lako kuliko hata riziki yangu ya mwili. Kuna watu wengine ambao wanapofika mahali pa kazi, wakiona kibarua kiko hatarini, watadanganya, watafanya kila kitu ili kutetea tu kazi yao. Lakini Ayubu anasema nimethamini neno lako kuliko riziki yangu ya mwili. Hilo ndio linapaswa kuwa ni msimamo wetu kama Wakristo, kuthamini neno la Mungu kuliko riziki yako ya lazima. Kama unachokifanya nacho ni cha haki, umetoa taarifa za ukweli, zinakuwa ni sababu ya wewe kuachishwa kazi, acha kazi, kwa sababu unajua kwamba Mungu atakutunza kuliko ulidharau neno la Mungu kwa sababu ya kupata riziki ya siku moja moja. Unajua hautakuwa na tofauti sana. Ukisoma katika maandiko utasema Esau alikuwa ni mtu mjinga kabisa, aliweza kula kwa ajili ya chakula kimoja akauza urithi wa mzaliwa wa kwanza. Wafanyakazi wengi sana ambao wanaitwa Wakristo wanauza urithi wa mzaliwa wa kwanza, wanauza wokovu wao kila siku kwa sababu tu ya mazingira ya kazi. Nisije nikatengwa na wenzangu, nisije nikaachishwa kazi. Kwa ajili ya chakula kimoja, mshahara wa mwezi mmoja ushika mshahara wa miaka kadhaa, huyo mtu anaamua kujitenga na ufalme wa Mungu kwa kufanya mambo ambayo ni maovu. Biblia inatuonya ya kwamba tuweze kuthamini zaidi ufalme wa mbinguni, kwa sababu ni katika huo hayo mengine yote yatazidishwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni kitu cha kwanza, lakini kumpendeza Bwana ni jambo la kwanza katika maisha ya kazi, na wala isiwe vinginevyo, kwa sababu tukifanya vinginevyo Mungu hatatukuzwa. Hiyo ndio tabia ya Kristo mahali pa kazi. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 5. Waefeso sura ya 6 mstari wa 5. Biblia inasema, enyi watumwa watiini walio bwana zenu kwa jinsi ya mwilini, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Anasema wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Bwana asifiwe. Mstari wa 9, nanyi akina bwana watendeeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Hapa tunajua kama watumishi katika maeneo mbalimbali ambapo tuna mabosi juu yetu, anasema tunao mabwana juu yetu. Anasema tunapaswa kuwatii walio bwana zetu kwa jinsi ya mwilini, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Kama Yesu akikuagiza kitu unafanyaje? Unafanya kwa kuogopa, kwa kutetemeka na kwa unyofu wa moyo. Fanya vivyo hivyo kwa yule aliye mwajiri wako. Unamtii kwa moyo, unamtii kwa moyo, unamtii kwa kutetemeka, si kwa kunung'unika. Alafu anasema kwa unyofu wa moyo, kama kumtii Kristo. Maanake tunapaswa kufanya kazi kama huduma kwa Bwana. Fanya kazi kama kwa Bwana, kwa uaminifu, ukijua kwamba Atakayekulipa sawasawa na uaminifu wako. Ukipanda cheo upande cheo kwa sababu ya uaminifu ambao Bwana ameuona katika maisha yako. Kama umeinuliwa, umeongezwa mshahara, hiyo ni kwa sababu ya uaminifu ambao Bwana ameuona katika maisha yako. Biblia inasema tufanye hivyo, tuwatii wale ambao ni mabwana zetu. Hatuna fursa ya kugoma, hatuna kibali cha kugoma wala kunung'unika wala kuungana na watu wengine kulalamika kinyume cha uongozi katika mahali pa kazi.
Tunapaswa kuwa ni watiifu kama Bwana alivyotuita. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba tunafanya kama kwa Bwana. Kwa sababu gani? Mstari wa 9 anasema, mstari wa 8 anasema mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo la Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Anayetulipa sisi, anayeongeza mafao katika maisha yetu ya kila siku ni Bwana, wala sio mwajiri, wala sio huyu na yule. Hapana, Bwana ndiye anayetuinua. Unajua sehemu nyingine Biblia inasema maana kuinuliwa, promotion, anasema haitoki mashariki wala magharibi. Bwana ndiye mwenye kumuinua huyu na kumdhili huyu. Ukiwa unamwamini Mungu ya kwamba ndiye atakaye kuinua, utafanya kazi kwa uaminifu kama unaonekana ama hauonekani. Huo ndio ushuhuda ambao Bwana anategemea katika maisha yetu mahali pa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 na mstari wa 10. Biblia inasema, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna
Ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kuichoma kwa maumivu mengi. Biblia inasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Katika tunapokuwa katika mahali pa kazi tunapaswa kujihadhari, usipende fedha katika nafsi yako, usipende fedha katika nafsi yako, kwa sababu fedha ipo tu kwa ajili ya kukusaidia katika maisha, lakini kwa hakika maisha yetu yanapaswa kuwa ni maisha kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo sio ukatoka nje ya Kristo kwa sababu ya kutaka fedha, unataka tu fedha. Anasema wanaotaka kuwa na mali wanaanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana. Biblia inaposema hazina maana, kubali kwamba hazina maana. Watu wanapokuambia wewe mjinga, wewe umekaa kwenye kitengo cha pesa alafu unamaliza kazi, unaacha kazi, bado ni maskini, waache waseme watakavyosema. Hizo ni tamaa zisizo na maana sawasawa na maandiko. Zione hivyo kama unaiamini Biblia, tamaa yote ya fedha isiyokuwa ya halali mahali pa kazi ni tamaa isiyokuwa na maana. Hiyo inadhuru, inawatosa wanadamu katika upotevu na katika uharibifu. Na kwa jinsi hiyo tunapaswa kuwa huru mbali na hilo. Usifanye hila yoyote kupata fedha, wala usifanye udanganyifu wowote kwa ajili ya kupata fedha, wala usifanye chochote kile kwa ajili tu ya kujiongezea kipato, wala usimsapoti mtu yoyote ambaye anataka fedha ya aibu. Mambo yako yote yawe ni sawa tu. Watu wapate kigugumizi kupita katika kazi yako kwa ajili ya fedha ya aibu. Waseme pale tutakwama, pale tutakwama. Wapite njia nyingine watakayopita, lakini kwako wasipitishe fedha ya aibu, kwa sababu hiyo haitakusaidia kama mtoto wa Mungu. Uwe ni mtu ambaye una ujasiri huo, hata kama hauna fedha wakati kama huo, bado mtumaini Bwana, useme Bwana atanipatia fedha, lakini nataka kuwa na fedha ambayo naweza nikaitolea ushuhuda mbele ya kanisa. Hivi jioni unaweza kusema nilikuwa unakuja kanisani natoa ushuhuda, namshukuru Mungu, nilikuwa sina fedha kabisa, bosi wangu akanituma akanipa hela nyingi, alafu niliporudi hakuniuliza change, nikapata fedha, na leo natoa fungu la kumi. Hiyo ni fedha utakayoweza kushuhudia kweli? Huwezi kushuhudia fedha ya namna hiyo. Hiyo ni fedha ya aibu na ni fedha isiyokuwa na maana. Lakini tunapaswa kuwa ni watu ambao tunakuwa ni kielelezo kizuri katika mazingira, kwa mwenendo wetu, kwa maisha yetu, kwa hata huduma tunayoifanya. Kumbuka kwamba popote unapokuwepo, hebu kuwa na msimamo huu ya kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana ambaye nimetokea kuwa mwalimu. Mimi ni mtumishi wa Bwana ambaye nimetokea kuwa mfanyabiashara katika eneo hili. Mimi ni mtumishi wa Bwana ambaye nimetokea kuwa mhandisi katika shirika hili ama katika eneo hili na katika eneo lile. Ukitambua kwamba kwanza wewe ni mtumishi wa Bwana, linda utumishi wako. Hiyo ndio kazi ya kwanza uliyopewa na Bwana duniani. Unalinda ule utumishi wako kwa maisha utakayoishi, kwa jinsi utakavyoenenda, linda utumishi wako. Sio kwamba unalinda uinjinia wako, unalinda ufanyabiashara wako, hapana. Linda kile kibali cha Bwana katika maisha yako, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Bwana uliyetokea kuwa mhasibu, ni mtumishi wa Bwana uliyetokea kuwa mkulima. Kwa hiyo fanya kila kitu kwa uaminifu na kwa usafi wa maisha kabisa, kwa sababu Bwana atatukuzwa na hayo unayoyafanya. Na Bwana akitukuzwa, akifurahishwa nawe, basi baraka za Bwana zitafuata zisizokuwa na mipaka. Lakini ukigeuza hiyo ukasema kwamba mimi ni mwalimu, Kwanza sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Katika imani na usafi. Uwe ni mtu ambaye siku zote una lugha chanya, ni mtu ambaye unaamini juu ya mema yatakayotokea mahali pa kazi, lakini ishi kwa upendo. Mtumishi wa Mungu mpendwa, unapokuwa umegombana na watu kwenye kazi, unaangaza vipi? Hata ukipewa fursa ya kuwahubiria, unawahubiria kitu gani? Wewe umegombana na huyu, umegombana na huyu, huongei na huyu, huongei na yule, alafu katikati ya mazingira ya kazi, wewe ni mtumishi wa namna gani? Wewe ni mtumishi wa namna gani? Pengine wewe ni mtu, tuseme wewe ni mgomvi uliotokea kusali kanisani. Mgomvi anayeabudu ni mtu ambaye haeleweki, lakini Biblia inatuita kuwa ni wapatanishi na tu ni watu ambao katika mazingira ya kazi tunaangaza. Unajua, tunapozungumza kuhusu nuru ya ulimwengu, inazungumza kuhusu maisha ya utakatifu mahali pa kazi, lakini pia inazungumza kuhusu maisha ya amani au maisha ya upendo mahali pa kazi. Wewe ni mtu ambaye pale watu waseme kwamba tukiwa na shida tutamkimbilia kaka fulani, tutamkimbilia mama fulani, tutamkimbilia dada fulani, kwa sababu tutapata suluhu. Lakini kama wewe ndio chanzo cha tatizo mahali pa kazi, nuru yako inakuwaje? Maisha yako yanakuwaje? Yesu Kristo anafika mahali akasema kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikiwa imeharibika haifai chochote tena. Hata anasema haifai hata kwa jalala, hata kwa jalala haifai, kwa sababu ni chumvi isiyokuwa na maana kabisa. Unapokuwa ni mpendwa, unapaswa kujua kwamba huduma ulionayo mahali popote ulipokuwepo ni huduma ambayo ni sensitive, ni huduma ambayo ni huduma makini sana, kiasi kwamba lazima uishi kwa umakini ili huduma yako ikubalike. Vinginevyo Mungu atatuhukumu kwa mazingira ambayo tumekuwepo kama hatukuishi vyema na kuweza kuakisi katika mazingira ya kazi. Na kama nilivyosema, hakuna maisha. Tunapozungumza kuhusu maisha ya mwanadamu, maisha ya mwamini, sehemu kubwa tunazungumza maisha yake kwenye familia, lakini sehemu ya pili tunazungumza maisha yake mahali pa kazi. Hapo ndipo unapopaswa kuangaza, na kama hauangazi mahali pa kazi, swali ni kwamba wewe ni mwamini wa kitu gani? Wewe umemjua Kristo kwa ajili ya faida gani? Je, umekuwa ni mwamini unayeleta giza katika dunia, unaongeza giza ambalo likuwepo, unamsaidia shetani kuongeza giza katika dunia? Giza linatosha. Tunapaswa kupeleka nuru katika mahali pa kazi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ategemee kwamba mahali pa kazi utaangaza. Hebu tuangalie jambo la pili, kulinda msimamo wa kiroho mahali pa kazi. Pamoja na kwamba tuna wajibu wa kuweza kueneza nuru mahali pa kazi, lakini ni muhimu kujua kwamba yako majaribu ambayo ni ya kipekee ambayo waamini wanakutana nayo mahali pa kazi, na hayo majaribu yanahitaji kuwa na msimamo wa kiroho ili tuweze kulinda au kulinda kiroho wetu mahali pa kazi. Hebu tuangalie kitabu cha Daniel sura ya kwanza na mstari wa 8. Daniel sura ya kwanza na mstari wa 8. Mahali pa kazi tunapaswa kulinda msimamo wetu wa kiroho. Ndio, hatupaswi kuwa tunalinda tu ushuhuda wetu. Umeumia moyoni unasema haya basi ili nisionekane kwamba nimekuwa mkaidi ninaondoka, lakini moyoni una manunguniko mengi tu. Hapana, uwe na nia njema moyoni kwanza, lakini pia ulinde msimamo wako kwa kutokubali kubebwa na mambo yanayoendelea katika kazi, hasa ambayo ni kinyume cha kusudi la Bwana. Daniel sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Sehemu ya kwanza kabisa au mabadiliko makubwa ya mfanyakazi anayeamini ya kuanza kuangaza na kuishi maisha ya tofauti ni azima anayokuwa nayo. Unajua Biblia inatuambia Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa, bali basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Huyu mtu alikuwa na azma katika moyo wake kwamba sitaki kujitia unajisi. Kwake unajisi ulikuwa ni chakula na divai ya mfalme, kwa sababu ilitolewa sadaka kwa sanamu. Wewe katika mazingira yako ya kazi iko divai, iko divai na kiko chakula cha mfalme ambacho kinaleta unajisi katika maisha yako unapokuwepo katika mahali pa kazi. Hivyo ndivyo vitu ambavyo unapaswa kuazima kusema katika kazi hii hawatanikuta katika hili, hawatanikuta katika lile, hawatanikuta katika manunguniko, hawatanikuta katika wizi, hawatanikuta katika uongo, kwa sababu umefanya azma katika moyo wako. Hutajitia unajisi kwa mazingira ya kazi ambayo umekuwa nayo. Na Biblia inatuambia kwamba alipokuwa ameazimu namna hiyo, basi yule mkuu wa matowashi akampa kibali asijitie unajisi mahali pa kazi, asijitie unajisi katika mazingira aliyokuwa nayo. Na ndivyo Mungu alivyombariki, na ndivyo Mungu alivyomuinua, na ndivyo Mungu atakavyokubariki, na ndivyo Mungu atakavyokuinua, kwa sababu utakwenda kuangaza mahali pa kazi. Amen. Mwanzo sura ya Wa 7 alionyesha msimamo Daniel mapema kabisa ya kwamba hichi chakula cha mfalme kinaonekana, lakini nina azma, ninao msimamo. Akalinda msimamo wake, na hiyo ikawa ni heri katika maisha yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na mstari wa 7. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Huyu mtu alikuwa tayari kuhatarisha kibarua chake, kuhatarisha kazi aliyokuwa nayo kwa ajili ya kulinda msimamo wake wa kiroho. Dada, linda msimamo wako wa kiroho katika mazingira kama Yusufu. Kaka pia linda msimamo wako wa kiroho katika mazingira kama Yusufu. Chochote kile ambacho kinatokea kinaonekana kwamba nikikataa hili, nikikubali, nisipokubaliana na hili, basi nitahatarisha hali yangu ya ajira mahali hapa. Acha kitakachotokea na kitokee. Yusufu alikimbia kwa sababu alithamini uwepo wa Mungu katika maisha yake kuwa ni kitu cha kwanza kuliko vitu vingine vyote. Biblia inasema nimfanyeje uovu huu mkubwa nikamkose Mungu, sio kumkosea Mungu. Unajua unapokuwa unatenda dhambi katika mazingira ya kazi yako, katika mazingira mengine, sio kwamba tu unamkosea Mungu kwa maisha yako, unamkosa Mungu. Na unapokuwa umemkosa Mungu unaishi kama mpagani, huna Mungu duniani wewe. Unakuwa huna mahali pa kuomba, huna mahali pa kutegemea, umemkosa Mungu, sio kumkosea Mungu. Unasema nimemkosea Mungu, nitarekebisha. Unamkosa Mungu kabisa kabisa. Na hapa Biblia inatuambia kwamba Yusufu kwa ajili ya hiyo aliamua kukimbia na akaacha kazi yake, na kwani kazi yake imeisha, akatoka kwenye kazi akaingia kwenye hali mbaya, akafungwa gerezani kwa sababu ya msimamo aliyokuwa ameonyesha. Yoyote atakayotokea kama matokeo ya msimamo wako kwa Bwana mahali pa kazi, jua ni mapenzi makamilifu ya Mungu kukupitisha ili hatimaye aweze kukuinua. Nani aliyejua ya kwamba promotion ya Yusufu ni kutokea gerezani? Alijua kwamba hapa ndipo nakwisha kabisa, pengine kutoka hapa nitazikwa, kwa sababu alianza juu, akashuka, akashuka, akapanda kidogo kwa Potifa, hatimaye akashuka moja kwa moja. Anaonekana kana kwamba akitoka hapa anaenda kaburini, lakini kutoka pale ndipo alipokuwa ameinuliwa. Uaminifu mahali pa kazi huwa unaleta kuinuliwa Bwana anapokuwa amesimama upande wetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tunapaswa kujilinda, uwe na msimamo wako mwenyewe. Mtu asikuahidi tu ya kwamba hii, unajua kuna kupunguzwa kazi kumetokea, watu kadhaa watapunguzwa kazi. Kama unataka kupunguzwa kazi, nenda katafute 500,000, katafute 400,000, basi utanipa mwili wako niweze kufanya mapenzi na wewe, ili hatimaye uweze kulinda kazi yako. Mwambie fedha yako ipotelee mbali nao, tamaa zako zipotelee mbali nao. Kama unaninyima kazi, ninyime kazi. Mungu wangu ana kazi nyingine kwa ajili yangu. Mungu Baba wangu ana jambo bora kwa ajili ya maisha, kwa sababu hatuishi kwa mitazamo ya watu, wala hatuishi kwa kuwategemea wanadamu, bali tunaishi kwa kumtegemea Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pamoja na heshima, pamoja na adabu, pamoja na unyenyekevu, pamoja na utii katika mahali pa kazi, bado tunapaswa kuwa na msimamo kwa habari ya Mungu wetu. Biblia inatuambia kwenye Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Inapofika kwenye mambo ya Mungu wako, watu wakuone kwamba wewe ni mtu tofauti. Biblia inatuambia kwa habari ya Daniel ya kwamba alipotolewa kwenye tundu la simba, alimwambia mfalme ya kwamba Mungu ametuma malaika akayafunga makanywa ya vinywa vya simba, akafumba vile vinywa vya simba, kwa sababu sikuwa na hatia mbele za Mungu wala mbele zako mfalme, sikukosa neno. Ilipofika kwa habari za Mungu wake akasema, kama unanitupa kwenye shimo wewe nitupe tu, lakini sina cha kusema kwa habari ya Mungu wangu, nitaendelea kuamini, wala sitaabudu sanamu yako, wala sitakuomba wewe kama Mungu wakati wewe ni mwanadamu tu. Alikuwa na msimamo. Huo ndio ujasiri tunaopaswa kuwa nao kama waamini. Inapofika kwenye mambo yanayogusa ufalme wa Mungu katika maisha yetu, unasimama kama simba, unasimama kwa ujasiri na kusema, mfalme bosi, fanya utakachofanya, kwa habari ya Mungu wangu sina la kusema. Huu ndio msimamo wangu, siwezi kucompromise. Huu ndio msimamo wangu, siwezi kufanya vinginevyo, na Mungu atakuinua kutokea hapo katika jina la Yesu. Nasema Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa 16. Daniel sura ya 3 mstari wa 16. Linda utumishi utukufu wa Bwana. Linda msimamo wa kiroho katika mahali pako pa kazi. Daniel sura ya 3 na mstari wa 16. Daniel sura ya 3 na mstari wa 16. Daniel sura ya 3 na mstari wa 16. Biblia inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Huo ndio ujasiri tunaopaswa kuwa nao. Sina haja ya kukujibu kwenye swala hili. Mstari wa 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Anasema wewe mfalme, utakalofanya hatuna majibu kwa habari ya hilo. Na wakatupwa kwenda, lakini Mungu alionekana katika maisha yao. Ndivyo tunavyopaswa kuwa ni majasiri katika eneo letu la kazi. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 mpaka wa 6. Ujasiri wetu unatokana na nini? Unatokana na imani tulionayo kwa Mungu wetu. Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 na wa 6. Waebrania 13 mstari wa 5 na ule wa 6. Biblia inasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata tutathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Bwana asifiwe. Huo ndio chanzo cha msimamo wetu. Unajua kwamba tunao msaada wa Bwana katika upande wetu. Kwa hiyo kama ni fedha, unaona kama hii fedha ikikutoka, hili na hili halitafanyika, acha lisifanyike. Bwana ndiye anisaidiaye, sitapungukiwa. Amesema atanipungukia kabisa, amesema ataniacha kabisa. Nitamsubiri Bwana, Bwana atanipa haja ya moyo wangu kwa njia iliyo takatifu kabisa. Sina haja ya kutenda dhambi kwa sababu ya kutaka kutimiza haja zangu hizi na zile. Lakini hata wanadamu wanapokutisha, Biblia inasema tutathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Mwanadamu atanitenda nini? Tunapaswa kuwa na ujasiri kulinda msimamo wetu wa kiroho mahali pa kazi. Unapokuwa katika mahali pa kazi, uwe na hakika kwamba unayoyafanya au yanayokutokea ya kinyume sio matokeo ya uzembe wako katika kazi, ya kwamba umefanya kazi kizembe au haupo kazini, unachelewa kazini, au kufukuzwa kazi, unaambiwa mtu akitaka rushwa ili asikufukuze kazi, unasema ninao msimamo, ninao msimamo, wewe nifukuze tu, Mungu wangu ana kazi kwa ajili yangu. Kwa nini anakutoa kazini? Si kwa sababu kuna ushuhuda kabisa ya kwamba wewe huwa huhudhurii kazini, huwa hufanyi kazi yako inavyostahili, ya kwamba mahudhurio yako ni duni, unachelewa kazini, unatoroka kazini, unatumia muda wa mwajiri kufanya mambo yako mwenyewe. Si kwamba ana ushuhuda huo. Usije ukakimbilia tu kusema nasimamia kwenye ujasiri wa imani. Swali ni kwamba je, unao msingi wa imani ambao ni tabia njema mahali pa kazi, kiasi kwamba mwajiri anaona shida kukuachilia kwa sababu ya jinsi unavyotenda kazi mahali pale. Lakini Mungu atatusaidia kwa sababu kama ambavyo tunapaswa kuwa waaminifu, hali kadhalika tunapaswa kuwa na imani kwa ajili ya kulinda haki zetu au kwa kulinda msimamo wetu, hasa ule msimamo wa kiroho. Bwana asifiwe. Na ili tuweze kulinda huo msimamo wa kiroho, kama nilivyosema, hakikisha unafanya kazi kwa bidii pale unapokuwepo katika mazingira ya kazi. Bwana asifiwe. Najua moja kati ya njia ambazo watu wanaosoma vyuo wanatumia kupata kazi, kama uko chuoni au pengine ni mtarajiwa unategemea kupata ajira kwa siku za karibuni, watu wanachofanya ni kwamba wakati ule anapopewa nafasi ya kwenda field, anakwenda kwenye field, anafanya kazi ambayo hakuna mtu anayefanya kwenye ile kampuni. Watu wanafika saa 1:30, yeye anafika saa 12:30, anawahi kabla ya mtu yeyote mahali pale, na anafanya kazi. Wengine wakitoka saa 9:30, yeye anaongeza muda mpaka saa 10:30, anafanya kazi kiasi kwamba uwepo wake unakuwa ni wa muhimu. Hata akisema muda wangu wa mazoezi ya kazi umeisha, narudi shuleni, mwajiri anaona kichefuchefu kumwachia, anaona shida kumwachia kwamba huyu hivi ukiondoka hapa itakuwaje? Au wateja wameshakuzoea, hiki na hiki kinafanyika, nani atakayeshika kazi hii? Nani atakayefanya hivi? Nani atakayefanya hivi? Aone shida kukuachia. Ukimaliza chuo kumwambia naomba kazi kwenye kampuni yako, hata kama hujamaliza kuandika ameshakuita. Kabla hujamaliza chuo sema hivi namaliza lini? Mwezi wa 6, mwezi wa 7, nataka nikupe kazi kwa sababu ulifanya kazi na pengo lako lilionekana wazi ulipokuwa umeondoka. Mwamini mtoto wa Mungu, unapokuwa katika mazingira ya kazi, hebu watu wafikiriwe kwamba huyu anaweza akaondoka kusina madhara, huyu anaweza akaondoka kusina madhara, lakini huyu akiondoka kampuni inakufa. Hiyo ndio integrity katika kazi ambayo unapaswa kuijenga. Hiyo ndio legacy katika kazi ambayo unapaswa kuijenga. Watu waone shida kukuachia. Wasije wakasema huyu ni mlokole tu, kazi yake ni kuomba tu, akiingia hapa ananena kwa lugha. Wateja wanakuja, badala ya kuhudumia wateja ananena kwa lugha huko, anasema msinisumbue, ni wakati wangu wa maombi, wakati wa Mungu ni wakati mwafaka. Hapana, huo wakati wa maombi ni wakati wako binafsi na Mungu, lakini wakati wa kazi fanya kazi. Bwana asifiwe. Ukifanya uwepo wako kuwa ni muhimu katika eneo la kazi, watu hawana shida kukuinua. Daniel alifanya hayo na ndio ilikuwa sababu ya kuinuliwa kwake katika maisha yake. Lakini zaidi ya hayo, Cha mwisho, Yeremia sura ya 29 mstari wa 7. Tumeshaongea kanuni nyingi, lakini fanya kazi kwa bidii, lakini pia fanya maombi mahali pa kazi kwa kadiri ya nafasi, si katika kuchukua muda wa mwajiri, lakini kwa kadiri ya nafasi Mungu anayokujalia, fanya maombi mahali pa kazi, kwa sababu kwa kufanya hivyo wewe pia utakuwa na amani katika mazingira yale. Yeremia sura ya 29 mstari wa 7. Yeremia 29 mstari wa 7. Biblia inasema mahali pale, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. Mateka ni mtu anayetumikishwa, ni kama uko mahali pa kazi tu. Anasema mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Ombea mahali pa kazi, ombea amani ya mazingira ya kazi, ombea kwamba mambo yatakwenda kama yanavyostahili, ili usije kuwa ni sababu au shetani akapata nafasi ya kuingilia katika mahali pa kazi na kutaka kuiharibu imani yako. Ombea mazingira ya kazi uweze kuwa na uthabiti. Jambo la mwisho, baraka za kuishi kwa uaminifu na kweli katika kazi, katika mazingira ya kazi. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 8. Waefeso sura ya 6 mstari wa 8. Biblia inatupa kanuni mahali pale kwamba tunaishi kama kwa Bwana, tunafanya mambo yote kama kwa Bwana, kwa sababu Bwana ndiye atakayetulipa. Waefeso sura ya 6 na mstari wa 8. Biblia inasema mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Unapofanya mema katika eneo la kazi, usitake sana watu wakujue, watu wakutambue, watu wakufahamu kwamba unafanya na nini. Anasema fanya tu kama kwa Bwana, ukijua kwamba Bwana ndiye atakayekulipa, kwamba wewe ni mtumwa au kwamba wewe ni huru, kwamba ni mtu ambaye una cheo cha chini au ni mtu ambaye una cheo cha juu. Bwana ndiye atakayekulipa. Mkijua, anasema mkijua ya kuwa neno hili, lazima ujue neno hilo ya kwamba ukitenda neno jema, ukitenda neno jema mahali pa kazi, huyo utapewa neno hilo la Bwana kwamba wewe ni mtumwa au kwamba ni huru. Kuwa mwaminifu sio kwa sababu ya kutaka kuonekana na watu, uwe mwaminifu kwa ajili ya kutaka kuonekana na Bwana. Bwana aone sababu ya kuweza kukuinua. Unapofanya kazi kama nuru, unapofanya kama katika uaminifu wote na kweli yote mahali pa kazi, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kupata cheo, kuna kuinuliwa juu. Biblia inatuambia kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Usiwe ni mtu ambaye watu wanakuja kazini wanakukuta umelala, umelala kazini, umelala juu ya dawati lako la kazi, umesinzia tu namna hiyo, mate yanakutoka, udenda unakutoka namna hiyo. Unasema, "Hey, boss, boss, unaamka namna hiyo, mate yanakutoka namna hiyo, watu wanashangaa, huyu mtu imekuwaje? Mahali pa kazi ni mahali pa kulala. Hivi ana kitanda cha kulala huyu? Hana mahali pake pa kulala, anakuja kulala kwenye, wakikudai kodi utasemaje? Unapaswa kuwa makini na kuwa ni mtu mwenye bidii mahali pa kazi. Bwana asifiwe. Mithali sura ya 22 mstari wa 29, Biblia inasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mtu mwenye bidii katika kazi yake, Biblia inasema atasimama mbele ya wafalme, atainuliwa, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Uwe na bidii, uwe na nidhamu katika kazi yako, Mungu ataona sababu ya kukuinua. Lakini kumbuka kwamba promotion haitoki mashariki wala magharibi. Bwana ndiye mwenye kukuinua. Fanya kama kwa Bwana, fanya kwa uaminifu mbele za Bwana. Na Biblia inasema kwamba huyu mtu mwenye bidii Bwana atamsimamisha mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasiokuwa na cheo. Ithamini kazi uliyokuwa nayo, lakini Bwana uwe na uhakika kwamba atakuinua kwa kadri ya uaminifu wako na ukweli wako mahali pa kazi. Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 30. Danieli sura ya 3 na mstari wa 30. Danieli 3 mstari wa 30. Danieli alipokuwa mwaminifu, kina Shadrach walipokuwa waaminifu, nini kilitokea? Biblia inasema kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Walikuwa ni waaminifu, walikataa kuweza kuondoa misimamo yao ya kiroho kwa sababu ya kibali cha mfalme. Walikataa, na kwa ajili ya hayo Mungu aliona sababu ya kuwainua. Mfalme aliyetaka kuwatupa, aliyewatupa kwenye tanuru la moto, yeye ndiye aliyewainua na ndiye aliyewakuza na akawapa cheo katika mahali ambapo pa mateso, mahali ambapo watu hawakuelewi, mahali hapo hapo ambapo watu wanaonekana ni kana kwamba wana msimamo wa kinyume na imani yako. Ukisimama kwa uaminifu kwa Mungu na ukafanya kazi kwa bidii, hao ndio ambao Mungu atawatumia kwa ajili ya kukuinua, kwa sababu wataona uwezo wako na msimamo wako ambao haukubaliani. Bwana asifiwe. Mstari wa 29 sura ya 5, Danieli 5 mstari wa 29. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Unaweza kuona mahali pale Belshaza akamuinua Danieli sana sana katika ufalme ambapo alikuwa aliwe na simba. Mungu aliona sababu ya kumuinua, aliweza kuinuliwa kwa sababu tu alikuwa mwaminifu, hakukosa neno mbele za Bwana, Kuondoa, unasema Mungu wangu ataingilia kati, Mungu wangu atawapiga kwa moto kama Elia. Hiyo sio sehemu yako, kwa sababu umejenga misingi ya kufukuzwa kazi, umejenga misingi ya kudhalilishwa mahali pa kazi. Uwe na msingi wa tabia njema, lakini pia una msimamo wa imani, kujua kwamba Bwana ndiye atakayekutegemeza katika mambo ambayo kweli yanahitaji msimamo wa kiimani. Nini kilitokea kwa Yusufu? Yusufu aliinuliwa, akawa ni mtu wa pili kwa Farao, kwa sababu tu alikuwa ni mwaminifu katika kazi yake, alitenda kwa uaminifu, alitenda kwa bidii, alitenda kwa hekima. Lakini ilipofika mahali pa kukubaliana, alikataa kukubaliana kabisa, akawa ni mwaminifu, akawa ni mkweli. Bwana akamuinua akawa ni makamu wa Farao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 40. Mwanzo 41 mstari wa 40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wako watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Ilikuwa ni promotion ya Yusufu kwa sababu ya uaminifu katika kazi, lakini pia kwa sababu ya uaminifu kwa Mungu wake. Kumbuka mambo mawili ya kulinda: uwe mwaminifu kwa Mungu kwanza, lakini pia uwe mwaminifu katika kazi unayoifanya. Namna hiyo utakwenda kudumisha nuru. Lakini ndio unapokuwa mwaminifu katika kazi, pia uwe mwaminifu katika mahusiano mahali pa kazi. Linda mambo matatu: linda ushirika wako na Mungu mahali pa kazi, linda kazi uliyopewa, ifanye kikamilifu, ifanye kwa umakini wote na kwa umahiri wote. Lakini jambo la tatu, tunza mahusiano yako na watu wengine katika eneo la kazi. Huo ndio uwanja wako wa Injili. Unataka kuwa mchungaji wapi tena? Uko pale kuna wafanyakazi 30 ambao wanakuzunguka. Wewe ndio mchungaji wao, utawahubirije wakati wa kuwazana na washirika? Ushakuona mchungaji anagombana na washirika hapo, anasimama anaanza kukemea dhambi? Haitawezekana. Ukitaka injili yako ikubalike, uwe na mahusiano yaliyo mazuri mahali pale. Unapokuwa na mahusiano mazuri, umekuwa na kazi njema, lakini una uhusiano mzuri na Mungu. Hayo mambo matatu ni lazima utainuliwa, lazima utainuliwa. Hakuna jinsi ambavyo utabaki jinsi ulivyo katika ile jamii inayokuzunguka. Kwa neema ya Mungu tumefika mwisho wa ujumbe wetu. Tumalizie pale tulipomalizia. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema ya ukweli na uaminifu, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tukiishi namna hiyo, Mungu akitukuzwa atatutukuza sisi pia, atatuinua sisi pia, kwa sababu tutakuwa tumeupendeza moyo wake. Hebu pale tulipo tusimame na umkabidhi Bwana. Kuna mambo mengi ya kurekebisha katika mahali pa kazi. Kumbuka kabisa, kama mtumishi wa Bwana alivyotuambia, hautafanya toba ya jumla katika eneo hilo kwamba Mungu, mimi ni mkosaji. Mwambie Bwana kabisa, mimi ni mgomvi kazini. Mwambie Bwana kabisa kwamba nimeandika uongo mara nyingi, nimeandika, nimeripoti, lakini nimeandika uongo kazini. Mara nyingi nimekuwa ni mtegaji kazini, nimetumia mazingira ya kazi, vifaa vya kazi kwa kujinufaisha mimi mwenyewe binafsi kabisa. Na namwambia Bwana kwamba Bwana, katika haya ninaomba ya kwamba utanisamehe, utanipa mwenendo mpya. Bwana amekupa nafasi ili uweze kuwa na ushirika naye. Pale ulipokubaliana ukatenda dhambi kwa sababu ya kuogopa wanadamu, mwambie Bwana kwamba hapa pia utakwenda kunisamehe, utaniwia radhi na unipe mwanzo mpya. Huu ni mwezi na huu ni mwaka, tunamaliza mwaka kwa mwaka kwa pambazuko jipya la maisha mapya katika mazingira ya kazi. Tunataka Bwana atupe baraka ambazo tunaweza tukazitolea ushuhuda ya kwamba kweli nilifanya kazi. Biblia inasema hata asiyefanya kazi kula na asile chakula. Inakuwaje unakula hata kazini unadai mikate haitoshi wakati unapiga story tu kazini? Mwambie Bwana kwamba utanisamehe, Bwana utaniwia radhi pale ambapo nimekwenda mbali nawe, utaniwia radhi na utanirejesha katika kusudi lako. Ni wakati wa pambazuko. Hebu Bwana aone mwanzo mpya katika maisha yako ya kazi, aone mahusiano mapya katika mazingira ya kazi. Bwana aone bidii mpya katika mazingira yako ya kazi. Hebu mwambie Bwana kwamba huu ni mwaka wa mabadiliko, hii ni fara ya mabadiliko, nahitaji ya kwamba maisha yangu yaweze kuwa ni maisha mapya yatakayomtukuza Bwana katika mahali pangu pa kazi. Mwambie Bwana pale ambapo nimekubaliana, utaniwia radhi, e Bwana, utanisamehe kabisa, utaniosha kwa damu yako ya thamani. Kumbuka kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu mahali pa kazi. Hebu waza kama mchungaji angekuwa anafanya kazi unayoifanya na anaishi maisha unayoishi, je, angeendelea kuhubiri au angeacha? Je, angeendelea kufanya kazi ya Bwana pale au angeacha? Unapowakwaza watu alafu unategemea kwamba wataiheshimu injili yako, inakuwaje mahali hapo? Mwambie Bwana kwamba utaniwia radhi na utanipa neema katika maisha yangu ya kazi, niweze kuinuka kwa upya, niweze kuinuka kwa upya, niweze kuinuka kwa upya, niwe na uhusiano wa wima, uhusiano mzuri na Mungu, lakini pia niwe na uhusiano mzuri na watu wanaonizunguka, lakini kazi yangu niweze kuwajibika kama inavyonipasha. Ni katika kazi hiyo Bwana atakubariki, ni katika kazi hiyo Bwana atakupa pambazuko jipya. Lakini unapofanya kwa uaminifu, unapofanya kwa utimilifu wote, usiwe ni mdanganyifu mahali pa kazi, kwa sababu haitakusaidia.
Pendekeza tu namna hii, lakini leo Bwana nimejua napaswa kufanya kwa ajili ya Bwana, napaswa kufanya kama kwa Bwana, napaswa kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu na wala sio kwa ajili ya utukufu wa nafsi yangu mwenyewe ama kusifiwa sifiwa ama kupewa vyeo, lakini ni kwa ajili ya Bwana. Mwambie Bwana, kuanzia leo nitakuwa na mabadiliko katika maisha, kuanzia leo nitakuwa na maisha mapya katika maisha yangu ya kazi. Tengeneza na Bwana. Sehemu kubwa ya maisha yako ni katika familia, sehemu kubwa ya maisha yako ni katika kazi. Mwambie Bwana, kwenye kazi nitaangaza utukufu wako, nitakuwa chumvi ya kweli, nitakuwa nuru ya kweli katika mahali pa kazi. Unapoomba namna hiyo, Bwana atakuinua na Bwana atakusaidia katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunalibariki na kulitukuza jina lako.